Wenzetu. Sasa sisi siku hizi tuna 4R, hatupendi purukushani na vurugu vurugu na wenzetu. Kwa hiyo nilikuwa nanong'onezana na mwenzangu Emmanuel Martin pale, tumekubaliana. Kwa hiyo hizi kadi, bendera tunamtunzia mwenzetu Heche na ndugu yangu John Mnyika, wanaweza kaja akazichukua, tutachoma. Wakitulia waje kuzichukua tuwakabidhi. Huo ndio utu. Tunataka tuwaoneshe kwa vitendo kwamba sisi sio watu wa shari. Sisi chini ya Dr. Samia sio watu wa, ni watu wa maridhiano na maelewano, kwa sababu Tanzania ni yetu sote. Kwa hiyo Emmanuel, nakukabidhi hapo, ndugu zangu hawa wakiwa tayari wanaweza kuchukua kwako, wakajua sisi ni watu wema bwana. Kwa sababu tunajiamini, kazi tumeifanya kubwa, tuna wanachama wa kutosha, tuna wakereketo wa kutosha. Kwa hili jambo la ushindi kwetu hili ni dhahiri. Sasa hivi tunalinda tu kura zetu. Hizi ni salamu za vijana. Hizi ni salamu za vijana. Na vijana leo hii wangekuwa hawajatendewa hayo waliotendewa, nyinyi wote ni mashahidi. Ukumbi huu tusingeujaza. Ukumbi huu tumeujaza kwa sababu kazi imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii kuhamasisha vijana tufanye matembezi ya kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ni mepesi kwa sababu kazi yake wameiona. Ndio maana upande wa pili, tusikizane vijana. Ndio maana upande wa pili ni ngumu sana kuhamasisha vijana. Katika kipindi wamepata maumivu na vidonda vya tumbo ni kipindi hichi cha serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nikisimama kama katibu mkuu wenu, nikija swali, nikiuliza swala la kura za vijana, nasema sina wasiwasi na kura za vijana, kwa sababu mambo ambayo yamefanyiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan vijana hawasimuliwi, wameyaishi, wameyapokea live bila chenga, na vijana wenyewe wanatutuma sisi viongozi tuseme kuwa kura zote za vijana zinakwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Yaani katika kipindi sipati unyonge ni kipindi hiki. Yaani sina unyonge kabisa. Na mimi ndio maana natamani tuingie wote sites, kwa sababu huko mapambano tumeshajiandaa, tunaweza. Hili jambo lilishaisha.